Namba 27 kwa muda wa wiki 10 na wengine kozi maalum ya vikundi vya wanawake na vijana kwa muda wa wiki 4, ambapo washiriki waliopata mafunzo kwa kozi namba 27 ni jumla 9. Kati yao wanawake 3 na wanaume 6. Na washiriki waliopata mafunzo kwa vikundi vya wanawake na vijana ni 13. Kati yao wanawake 10 na wanaume 3. Tulikuja hapa chuoni tukiwa hatufahamu chochote kuhusu barabara, lakini baada ya kupewa elimu na wakufunzi, sasa tunajua kutengeneza barabara hatua kwa hatua kwa kufuata vipimo na michoro elekezi. Lakini pia tumegundua kuwa barabara zinazotengenezwa na nguvu kazi ni bora na imara zaidi kuliko zile zinazotengenezwa kwa kutumia greda. Malengo ya serikali ni utekelezaji wa sera ya ujenzi wa barabara kwa kutumia teknolojia stahiki ya nguvu kazi. Kutokana na ukosefu wa ajira, wataalamu wengi hawanufaiki na taaluma inayotolewa katika chuo hiki hadi kupelekea wengi wetu kupoteza ujuzi wetu kwa kukaa tu bila kupata tenda. Ombi kwa Wizara ya Ujenzi itupatie barua ya utambulisho wa kupewa kipaumbele kwa mameneja wa TARURA na TANROADS kwenye maeneo tuliotoka tuweze kupatiwa tenda, hasa kwa sisi tunaohitimu leo, kabla hatujafungua kampuni au vikundi vya ujenzi, ili kutupima uwezo wetu wa kazi tuliosomea. Pia itatusaidia kupata nyaraka za kuombea tenda TANEPS wakati tenda zinapotangazwa. Chetu la kukosa vitendea kazi kwa ajili ya masomo yetu kulingana na taaluma tuliyosomea. Tunaomba wizara na serikali kwa ujumla itupatie vifaa kama vile tipa. Vile vile chuo hakina maabara ya kupima udongo, hali inayopelekea kulazimika kusafiri umbali mrefu kwenda kujifunza wakati wa mafunzo, kwani maabara iliyopo bado haijakamilika. Ndugu mgeni rasmi, tuna uhaba wa wanafunzi wa wakufunzi hapa chuoni kulingana na taaluma inayofundishwa, kwani wakufunzi waliopo hawatoshi. Matarajio yetu chuo kitaanza kupokea wanafunzi wengi na wakufunzi wapo wachache, hali itakayopelekea kutotosheleza kwa mahitaji ya chuo na wanafunzi kiujumla. Ndugu mgeni rasmi, tunao changamoto ya ukosefu wa uwanja wa michezo pamoja na vitendea kazi vya michezo ya viungo, hivyo wanafunzi hulazimika kutoka nje ya chuo kwa ajili ya mazoezi. Ndugu mgeni rasmi, tunao changamoto ya wakandarasi kutokupatiwa pesa ya kianzio kwa miradi waliotenda, hivyo inapelekea wakandarasi wengi kushindwa kukamilisha mikataba yao kwa wakati na wengine kutelekeza miradi na kukimbia kabisa. Ndugu mgeni rasmi, tunayo changamoto ya mabweni ya wavulana na wasichana, kwani yaliyopo ni machache ukilinganisha na idadi ya wanafunzi kuwa wengi. Iwekeze zaidi kwenye ujenzi wa barabara unaotumia teknolojia stahiki ya nguvu kazi kuliko kutumia mitambo mikubwa, yaani greda, hasa kwa barabara za vijijini. Hii itasaidia kuwepo kwa barabara imara zenye viwango vya hali ya juu, zenye kufuata vigezo na vipimo stahiki na zenye kudumu muda mrefu, ili kuipunguzia serikali gharama za ujenzi wa mara kwa mara kila mwaka. Lakini pia itasaidia watu wengi kupata ajira ili kuweza kukuza uchumi wa nchi. Aidha, ombi letu kwa serikali itoe kipaumbele kwa sisi tunaohitimu ili tuweze kupata tenda pindi tunapotoka chuoni, ukilinganisha na wakandarasi wazoefu wanaoomba tenda kupitia TANEPS.
Lengo la mafunzo haya ni kujenga na kuimarisha uwezo wa taifa katika kutengeneza na kukarabati barabara kwa kutumia teknolojia hii stahiki ya nguvu kazi. Teknolojia ambayo ina malengo mawili. Lengo la kwanza ni kutoa ajira na lengo la pili ni kuimarisha miundombinu yetu iwe bora. Ndugu mgeni rasmi, ninayo furaha kukuarifu kuwa washiriki wa kozi hii wameonyesha bidii katika kujifunza, na hivyo washiriki wote wameonyesha hali ya kujituma na wamekuwa na uwezo wa ubunifu katika kutekeleza kazi walizokuwa wamepangiwa kuzifanya kwenye mafunzo yao ya darasani pamoja na vitendo. Juhudi za washiriki hawa, ndugu mgeni rasmi, zimewezesha kuweka barabara yenye mita au kilomita 1.1 ambayo barabara hii ni ya kiwango cha changarawe, na kama mkufunzi alivyoeleza mita 300 tu ndipo zimewekwa changarawe. Tuna ombwe la mita 800.
ambazo nazo zinapaswa kuwekwa changarawe.
Tunaojua usafirishaji wa bidhaa katika bidhaa za kilimo kutoka vijijini unategemea sana barabara zilizo bora zinazopitika. Nimemsikia Mheshimiwa Diwani, wenyeviti wa vijiji wanashukuru kwa juhudi hizi kwa sababu zinawagusa moja kwa moja wananchi katika kule vijijini kwao waliko. Bidhaa za kilimo zitaongezeka pale wakulima watakapokuwa na uhakika wa kuwa mazao yao yatafika sokoni kwa wakati. Bila hivyo itakuwa vigumu sana kufikia lengo la taifa la kupunguza umaskini nchini. Serikali kupitia mikakati ya kukuza na kuinua matumizi ya teknolojia ya nguvu kazi inatekeleza sera na mipango kakati mbalimbali ambayo inaelezea namna bora ya matumizi ya teknolojia ya nguvu kazi ili itumike katika ukarabati na matengenezo ya barabara, madaraja na majengo hapa nchini, hususan barabara mlisho zinaitwa feeder roads. Mfano wa barabara feeder road ni kama ile ambayo wanafunzi wahitimu meikarabati pale kwa lengo la kuimarisha miundombinu ya barabara za vijijini na mijini. Wakati huo huo kutoa ajira kwa wananchi walio karibu na maeneo ya miradi, hivyo kupunguza umaskini. Nitoe rai kwa wadau wote katika sekta ndogo ya barabara kuitumia kikamilifu teknolojia stahiki ya nguvu kazi, kama alivyosisitiza pia mkuu wa chuo katika taarifa yake. Serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi imeanzisha taasisi ya teknolojia ya ujenzi ICOT ili kupanua wigo na majukumu ya utoaji wa mafunzo ya kujenga uchumi, ya kujenga ujuzi, weledi kwa kada za kihandisi, ambapo mpaka sasa mafunzo haya yanaendelea kutolewa kwa fani za uhandisi ujenzi, ambayo tuzungumzia mkuu wa chuo, uhandisi mitambo na uhandisi umeme.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.